MCL Digital.
Maana yake nyinyi hata uzazi wa mpango hamtaujua. Uzazi wa mpango sio umetuletea wao wazungu, kwani tulikuwa nao sisi? Habari ya kunywa yale madawa sisi tumejifunzia wapi? Si ni wao wenyewe? Sasa wao wametuletea uzazi wa mpango, wakatufundisha na madawa. Wao tena tuambia watoto wetu wasome wakiwa na watoto. Mbona wao wenyewe wamejichanganya? Alafu sisi tuchanganyikiwe kuwafuata wao? Leo hii wewe hapo ukipata mimba, kuna baadhi ya maelekezo kama hujaenda shule, ukienda hospitalini wakakupa description ya dawa, unaweza usifate. Mimi sasa hivi niko kwenye kampeni ya kusaidia watoto wenye matatizo ya moyo, zaidi ya watoto 500, lakini watoto wanakufa. Katika watoto 100 wanaozaliwa, watoto wawili mpaka watatu wana tatizo la moyo. Huko vijijini, mama zangu ambao hawajaenda shule wanaamini watoto wamerogwa, wametupiwa majini, kumbe ni shida ya moyo. Wangesoma wangeepuka kupoteza watoto katika umri mdogo. Sasa ni muhimu sana muelewe ya kwamba kampeni ya elimu ya Dr. Magufuli ni kampeni mkombozi. Leo hii Tanzania tuna gesi, tuna madini yote, tuna wanyama, lakini kwa nini tunahitaji expert kutoka nje wanalipwa madola, sisi tuko hapa nchini hatuna kazi? Kwa sababu wamesomesha watu wao, sisi wa kwetu hawajasoma. Na tunaingia kwenye ujinga wa kukubali ajenda zao, mzae mkiwa shuleni. Wewe maskini unazaa mtoto, unalea mtoto ukiwa wewe mwenyewe mtoto, una hela ya kumwacha au sigara akutunzie mtoto wako ukiwa shule? Utanyonyesha darasani mwalimu anafundisha? Una hela ya kumpa chakula na dawa mtoto wako? Wewe mwenyewe mzigo unasomeshwa bure. Kuna wakati wasikia upuuzi, unaona watu wana akili nzima, kumbe akili zingine za kuvaa nguo. Kwa msikubali huo ujinga hata siku moja. Na ifike hatua mtambue ya kwamba kinachotafutwa sio kwa ajili yao, ni kwa ajili yetu sisi ambao hatukupata fursa. Tunaelewana watoto? Walikuwa wapi wakati tunasema elimu bure wakaanza kubeza? Elimu bure watawezea wapi? Leo hii hao wameona elimu bure imewezekana, oh, watoto waruhusiwe kuzaa wakiwa wanasoma. Aibo. Na tufungue kliniki shule. Unakuja na mimba yako darasani, mara uanze kutema mate. Hii sakafu tunaojenga itakuwaje? Tutengeneze na sehemu ya kakopo kwa watu kutemea mate. Wadogo zangu, wanangu, msikubali. Kinachotafutwa ni kuharibu hatima yenu kwa faida yao. Walituletea mkakati wa mpango wa uzazi, si nyota ya kijani, si kila nini na nini na nini hao. Sasa wameona serikali inaenda, mambo yanakwenda, nchi inaanza kuimarika, wamekuja na habari ya kutuconfuse hapa, kutuambia watu tuzae tukiwa.
Subscribe MCL Digital.